Ambao vipi? Huyu siku ile alinisomea mashallah. Utanisomea sura gani?
Ha?
Utanisomea sura gani?
Humaza.
Humaza. Na hebu nisomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malahu wa adada.
Suratul Fil.
Ha?
Hiyo ndio ameanza leo. Suratul Fil.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fajalahum ka'asfin ma'kul. Quraish. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i wasayf falyabudu rabba hadzal bait alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf.
Dua.
Ara'aita alladhi yukadhibu biddin. Ara'aita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un.
Naam, ndugu zangu watazamaji, hawa ni baadhi ya wale vijana ambao huwa wanatengwa. Ni vijana ambao wanatengwa kiasi ya kwamba mpaka ile neema ambayo kwamba tumeiona kama hii ya kuweza kuisoma Qur'ani na kufanya mambo mengi mazuri, lau kama vijana hawa ambao sisi twasema ya kuwa ni walemavu tukamekuwakosesha neema kubwa kama hizi za kuwaelimisha na kuwaingiza katika ilmu mbalimbali. Kwa hivyo watazamaji wapendwa, twapenda tuwaambie ya kwamba si tu tuwakumbuke mayatima na wajane na maskini kwa jumla, bali hata hawa vijana ambao labda tumewaona kwa wao ni walemavu, pamoja na hata wandazimu. Tumemuona Mama Amina Abdalla ambaye kwamba ameweza kufungua skuli ya kuweza kuwapokea na kuwakusanya wandazimu na kuweza kuwatibu na kuwafikisha mahali mpaka mwandazimu yule ambaye ilikuwa akitembea uchi leo akawa yuwavaa vizuri, yuwazungumza, ambapo mimi na wewe tukiwaona mitaani twawachezea hali ya kuwa wako uchi, hali ya kuwa hawajielewi. Kwa hivyo twasema ya kwamba wandazimu wale ambao akili zao ni taakhira, ikiwa tutajukumika tuweze kuwashika na kuwa karibu na wao na kujua haswa shida yao ni nini, tutaweza kuwaweka katika mahali pazuri kama tulivyoona hivi sasa. Huyu ni kijana miongoni mwa vijana wale ambao akili zao ni taakhira, tutasema hivyo, lakini alhamdulillah leo yuwatusomea Qur'an, na si yeye tu, bali wako vijana wengi ambao katika kipindi cha kwanza nilipofika hapa na Sheikh Yusuf Abdi, chairman wangu AQ with Youth, tuliwasikia vile namna walivyokuwa wakiisoma Qur'an.
Nataka kusoma?
Jazakumullah khair.
Aya, soma. Soma, soma.
Asa.
Suratul Fatiha. Aya, bismillah, sumea.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin, mashallah, barakallahu fik.
Dua ya choni. Dua ya choni.
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Mashallah, mashallah.
Aya, hali sasa.
Ni kama alivyosema Sheikh Yusuf Abdi katika kipindi kilichopita ya kwamba wako baadhi ya vijana ambao akili zao ni taakhira, lakini ukienda katika nchi ambazo kwamba zimeendelea kidunia, na mimi pia nasema ya kwamba tukisema hivi hatumaanishi kuwa zile ni nchi za peponi, lakini kulingamana na vile walivyoendelea katika dunia hii, utakuta vijana hawa hawa ndio wanaofanya makazi makubwa makubwa mpaka wakawa wanatuhudumikia sisi katika safari tukifika ma airport na tukifika katika nchi zao. Kwa hivyo tusidharau mtu yoyote, ndugu zangu watazamaji, tuwe karibu na yoyote yule ambao kwamba tumemuona ana shida ya kiakili, ana shida ya kifedha, ana shida ya kiaina yoyote, yafaa sisi tuwe karibu na wao. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.